Na timu kuna viongozi ambao wana mashabiki na wanachama bado wanaimikiza. Tunamzungumzia mtu kama Mohamed Doctor alizungumza, tunazungumzia kama Mandala pia wanaleta chachu kwamba kiongozi ambao wapo Simba Sports Club ni viongozi ambao bado hawawezi wakafikia yale malengo wao wanaohitaji. Wanamzungumzia mtu kama Mangungu, pia wanamzungumzia viongozi wengine ambao wapo Simba Sports Club, mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club. Kwenye swala la uongozi, swala zima la uongozi Simba Sports Club, wewe kwako binafsi limekaa
Mimi bwana, kwangu changamoto za uongozi, ujue huu mpira wetu wa Tanzania una vitu vingi sana nje ya uwanja. Umeona? Alafu isitoshe kwenye hawa viongozi wetu, sio kwamba viongozi wote wanakuwa kwenye timu kwa lengo la manufaa ya timu. Kuna wengine wanakuwa na malengo yao binafsi. Sasa tukija kama hiyo issue unayosema hao akina Dr. Mo, akina nani, akina nani. Ujue pale sasa hivi Simba kuna makundi mawili. Kuna makundi
mawili,
ambao wanataka Simba waione inafika mbali, na kuna makundi, yani kuna kundi ambalo wao wanahitaji wao kama wao Mafanikio yao binafsi pasipo kuangalia hii Simba ni timu gani na ina watu wangapi nyuma yake.
mafanikio yao binafsi.
Wao wanataka kuangalia kushikwa kwao. Sababu kama sasa hivi ukiingia mitandaoni utakuta washabiki wengi anakuambia oh, sijui kocha mbovu, kocha ondoke, sijui kocha hivi. Wale wote wana maeneo yao yale, wana kundi lao binafsi. Kuna kundi la wapigaji, na hilo ndo ambalo sasa hivi linasimama linataka kocha aondoke kwa kuangalia maslahi yao binafsi. Sababu ukiangalia mfumo uliotumika msimu huu wa usajili ni mfumo ambao hujawahi kutumika misimu yote huko nyuma, na mifumo ambayo tulikuwa tunatumia nyuma ndio ilikuwa inatufelisha sisi Simba. Ilikuwa inatufelisha vipi? Linapokuja swala la usajili, kuna ile kitu wanaita kamati ya usajili. Ile mifumo sasa hivi duniani kote haipo, ishapitwa na wakati. Sasa hivi timu kama timu inakuwa na mtu mmoja ambaye ndo final say, anaambatana na scout. Umeona? Hamna twende. Anaambatana na scout. Umeona, scout anamletea majina, bwana mimi nimemwona fulani. Yule mtu kiongozi anaenda anajiridhisha, bwana huyu kweli anafaa kwa vigezo vya timu yetu, tunataka mchezaji wa aina gani? Umeona, wanamchukua. Sasa sisi Simba tulikuwa na mifumo ile ya kamati. Ile mifumo ya kamati watu wanaweka 10%. Wanamwangalia mtu, mtoto wa shangazi wa nani, ah, huyu bwana anajua akapiga daladala mbili tatu. Hapana, kuna kama unge. Umeona eh? Sasa wanaenda wanamchukua, inatengenezwa mipango, bosi anapatwa Mohamed Dewji, bwana mtu anataka milioni 400, kumbe mtu anasajiliwa kwa milioni 200. Baadaye anakuja uwanjani ndo wale akina Duncan Nyoni, sijui akina Sawadogo. Sasa ile mifumo msimu huu Fadlu kaja kuziba ile mirija. Alichokifanya yeye kakaa na bosi, kaambia kama tunataka tufike nchi ya ahadi, njia ya kupita hii hapa.
Lakini bado ukizungumzia katika uongozi bado kuna tetesi ambazo zinazotembea kuhusiana na Fadlu Davids kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kutimkia Raja Casablanca, na wameweka ofa mara tatu ya ambao wanalipwa pale Simba Sports Club, na muda wote anaweza akaondoka kwa Simba.
Usajili
Lakini pia kuna mashabiki wanaosema kwamba ni njia tu ambao wanausingizia, lakini viongozi wenyewe wamemchoka Fadlu Davids. Lakini ukiangalia Fadlu Davids ni timu ya mtu ambaye ametengeneza timu kwa wakati mfupi sana, ni timu bora ambayo imeweza kufika fainali, timu ambayo imeweza kutoa changamoto kubwa sana katika NBC Premier League. Yanga ameweza kumfunga mara sita, lakini kwa mbinde sana. Tumeweza kuona kila mechi ambayo wanashinda minong'ono inakuwa mingi. Kuna taarifa yote kuhusiana na Raja Casablanca?
kwanza usiseme minong'ono, sema mechi zote walizoshinda wameshinda kwa nguvu ya waamuzi. Kwa sababu mimi naamini wewe mpira unaujua, kanuni za mpira unazifahamu. Mfano kama hii mechi ya juzi, kila mtu kajua kabisa yeye ni offside. Kama unafuatilia kipenga, Osman Kazi kathibitisha kwamba ile alikuwa goli halali. Pacome alikuwa kwenye offside, imepigwa pasi, Max katoka nao, Pacome alipompisha Max, kenda kamblock Rushine, umeona ile kitaalamu tayari kahusika kwenye mchezo. Kwa hiyo ulishakuwa kwenye offside position. Umetoka umekuja kuhusika kwenye mchezo kwa kumzuia beki asende kufanya interception kwa ule forward. Ile ni kosa. Karibu bwana. Karibu. 2000, 2500, 1000. Umeona? Umeona eh? Kwa hiyo lile ilikuwa kosa. Kwa hiyo wewe sema kabisa wanatufunga kwa makando kando.
Lakini ukizungumzia makando kando kuna mechi nyingi. Hii ni mechi ya sita mfululizo. Kuna mechi ambayo imehusika magoli mawili, kuna mechi ambayo imehusika goli tano, kuna mechi ambayo imehusika goli moja moja, hata tano nao ni makando kando.
Sasa ukija swala la tano, na ndio maana nikakwambia kwenye michezo sita ukihesabu unakuta michezo mitano hadi minne, hiyo ndo ameshinda, yani hiyo ndo ametufunga kwa makando kando, na mambo mengi aliyafanya ya tofauti. Na Isa alikuwa Kayoko, alikuwa huyo Arajiga katikati ile mechi. Umeona? Alikuwa Kayoko eh? Kuna vitu alivifanya.
Wewe mwenyewe uliona kuna penati mbili za Kibu Dennis ambazo zilitakiwa hizo zitangulie kabla ya wao goli zao. Umeona? Mwalimu akanani. So kama mchezaji vikishatokea vitu kama vile mwamuzi anawanyonga, inapunguza morali ya upambanaji. Sababu mnajitahidi kufanya kila kitu kwa 100%, alafu mwalimu anakuja, umeona, anawakatisha zile juhudi zenu, lazima nani mchoke.
Na neno lako la mwisho kwa uongozi na wanachama wenzio ambao wanakufuatilia.
Uongozi na wanachama, mimi nasema tuunganyike, tukusanyane, tudumishe kauli mbiu yetu Simba nguvu moja. Mimi naamini kama tutaacha migogoro, tutaacha hii misemezano misemezano, tukaunganisha nguvu, tutafika mbali.
Naam.
Na huu ni msimu wa mafanikio kwa Simba. Huu ni msimu wa mafanikio kwa Simba.
Okay. Lakini bado umezungumza kauli yako ya mwisho, lakini binafsi kuna kitu kimoja ambacho mimi nimesahau kukuuliza kuhusiana na kocha Fadlu Davids, aondoke abaki?
Yaani ukisema yani kwa wana Simba karibu 90% wakiongozwa na mimi, sijaona sababu ya Fadlu kuondoka. Kwa sababu sasa hivi Afrika walimu ni wachache sana ambao wanalifahamu soka la Afrika na wako vizuri. Walimu wengi tayari walishakuwa old model. Hawa sasa hivi hawa kizazi cha sasa hivi wako wachache sana. Umeona, kwa mimi binafsi nahitaji Fadlu abaki. Lakini kutokana na hizi tetesi majanti wamekuja wanamhitaji, sidhani kama tutakuwa naye. Sababu kwa taarifa nilizonazo hata sasa hivi tunapoongea katika kikosi ambacho kinarudi Tanzania, yeye hayupo.
Kikosi ambacho kinarudi Tanzania.
Kinarudi Tanzania kutoka South Africa, yeye hatakuwepo kwenye.
Wao wanasema amemanua juu kwa juu.
Yawezekana ikawa hivyo au kule kwao enda anaenda kusalimia mjomba, shangazi na marafiki wengine.
Lakini ligi imeanza.
Sawa, hata kama ligi imeanza sasa hivi, kuna uwezekano leo akasalimia, kesho akaungana na timu. Alafu sasa hivi programu unatuma hata kwenye nani mtandao.
Au ndo matatizo ya kifamilia.
Hiki na hiki na hiki na hiki, mambo yanaenda. Sio lazima yeye awepo.
Naam, asante na shukrani.
Haina shida, karibu tena hapa nyumbani.